Ni principal wa shule Mwalimu Tobias Khisa. Leo hii kama shule tumefurahi sana kufunguliwa toilets ambazo zimejengwa na kijana wetu wa hapa nyumbani Mheshimiwa Enock Makokha. Kama shule ya Bungoma DEB tuna uchache wa toilets nyingi, zingine zilizama wakati wa mvua, na vile tumepata hizi mbili ni nafuu sana kwa shule yetu. Langu ni kusema asante kwa Mheshimiwa Enock, na endelee, Mungu ambariki na endelee kusaidia watu wengine, na pia hata sisi bado kama ana uwezo pia tunamkaribisha kwamba atujengee. Tumemsikiza mheshimiwa wetu MCA vile amesema huu sio wakati wa kisiasa, kwa sababu wakati huu kila cheo kina mtu wake. Sisi tunakaribisha yoyote mwenye anaweza kutusaidia, awe mwanasiasa awe tu mfanyabiashara yoyote, kwa sababu saa hizi siasa iliisha, tunaenda tu maendeleo kwa shule zetu na eneo letu. Asanteni sana.
Idadi ya wanafunzi maybe.
Wanafunzi kwa ECD tuko na wanafunzi 420 na kwa shule yetu ya primary tuko na 4228.
Jeremiah Kuloba Makabichi, mimi ndio MCA wa Township Ward hii. Mimi kwanza nimefurahi kwa usaidizi ambao umetolewa na Mheshimiwa Enock Opara ambaye alikuwa mgombezi wa useneta, na sisi yetu ni kuwaomba wafadhili wengine ambao Mungu amewawezesha wako katika nafasi ya kurudisha kwa jamii, waje hata katika hii shule wakitupa one classroom or two classroom kulingana na vile Mungu atakuwa amewaitikia, waje wafanye hivyo. Two, let's work with the government of the day. Serikali ya Lusaka ndiyo iliyopo na tuiombe itupatie misaada. Serikali hiyo ndiyo inayosimamia kila kitu. We are working with it, na sisi tunashukuru kwa sababu serikali hii ya Lusaka iko ina deliver, especially mimi Township.
Daniel Mukhoni na mimi ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Enock Opara Makokha. Mimi ndio nasimamia miradi zake Bungoma. Na jinsi Mheshimiwa Makabichi ameongea na mwalimu ameongea, sasa hii ni mwaka wa 2023, kura tumepiga last year. Hatuko hapa juu ya siasa. Sisi vile tumeangalia saa hii, tunaangalia jamii yetu, msiposhirikiana, kusema kweli mtarudi nyuma. Ukiangalia jamii zingine, area zingine watu wanaendelea kwa sababu ya ushirikiano. Mtu asilesema ati kwa sababu hii vitu tunafanya under Bungoma One Foundation ati ni siasa. Hapana, ni ile we are giving back to society. Wewe pia angalia jirani yako, angalia shule iko pale kwa jirani yako tafadhali. Watoto sasa hivi umeona pesa hakuna, scholarship zimetolewa. Shirikiana tafadhali. Kama unajua uko na uwezo na unaona mtoto wa jirani yako hakuna school fees, toa ile kidogo uko nayo, peleka mtoto shule. Ukiona shule yake ya jirani haina choo, venye mheshimiwa aliona hii shule haina choo na iko na watoto wengi more than 5 or 4000, enda pia ukijenga hata milango mbili utakuwa umesaidia jamii. Ukiona barabara haipitiki na wewe kwako unaenda vizuri, unajua wewe ukiwa tajiri peke yako kwa mtaa na wengine ni maskini, watakuibia. Hata wewe hata Mungu atakubariki. Bariki mwenzako na Mungu atafanya nini? Atakubariki.